Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarimu, na cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uzima, pia na imani kwamba ndugu zangu mko salama. Bila kupoteza muda tunampatia mtu huduma za aina yoyote, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu ama tunamfikia yeye alipo. Tunatoa password za aina mbalimbali. Alkadhalika vile vile tunapima kabla ya kutoa huduma ya aina yoyote. Tusife maskini, tusikae na maradhi nyumbani. Pia usiache kupata vitu vyangu vyenye miujiza. Nitakuja kuzungumzia poti la kimiujiza ambalo ni utafiti mpya huo, ni maarifa makubwa. Usiache fimbo za miujiza na pete za miujiza. Tusife maskini, tusikae na maradhi nyumbani. Sawa. Leo nimekuleteni faida kubwa na ninasema faida kutokana na changamoto tuliokuwa nayo ama matatizo yanayokabili jamii kwa sasa kiujumla wake. Kumekuwa na changamoto, kumekuwa na mpasuko wa tatizo kubwa la nguvu za kiume. Sasa kuna ukosefu, kuna upungufu wa nguvu za kiume. Kuna watu wamekwenda light off kabisa, yani wao, yani hata hisia hawapati kabisa, lakini mwanzo hawakuwa hivyo. Lakini sasa yani mambo yanakuwa ni hatari zaidi. Na kuna wale ambao wao wana mapungufu, ndio wao ambao sasa yani wao mpaka booster, yani mpaka wasukumwe ndio angalau wanaweza kufanya chochote kitu. Sasa hii imekuwa ni changamoto katika ndoa zetu, na imekuwa ni mpasuko mkubwa katika ndoa. Kama tunavyojua wanawake wana ustahimilivu mdogo sana. Atakuvumilia kwa wakati, na ule wakati ambao ameupangilia, kama hakutokuwa na marekebisho yoyote, maanake hiyo ndoa itakuwa tena itakuwa sio ndoa. Hasa Mwalimu Abdukarimu nikaona si vema kama jambo nalifahamu na kuweza kuwasaidia wanaume wenzangu na wengine wote duniani wanaonisikia wakaweza kuondokana na changamoto hii ya nguvu za kiume, yaani upungufu na ukosefu. Na tumeelekeza ukosefu ni wale watu ambao wao yani hawana lolote kabisa, yani hao ni wakosefu kabisa. Na kuna wale wenzetu ambao wao wana upungufu wa nguvu za kiume. Hii itafaa katika jukumu la watu wote hawa. Sasa basi, wewe usipate shida. Hapa nina tunda la ndulele hili hapa hili. Wengi wanalifahamu mtulatula, wengine wanaita mtunguja, unaona? Nanielewa vizuri ndugu yangu. Pia nina miski, hii miski nyeupe, kichupa hii miski nyeupe, unaona? Lakini alikadhalika hapa nina udi dua. Nina udi dua. Udi dua, wengi wanaujua, wanafahamu kwamba huu ni udi dua, sawa? Sasa unatibu vipi hili tatizo? Ukichukua ile stiki ya udi dua unaiwasha kwa nia, kwa sababu mara nyingi upungufu wa nguvu za kiume huwa unasababishwa na mashetani wabaya ambao wanaharibu system. Unajua majini wana uwezo, Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi hiyo, lakini wao wanaitumia vibaya baadhi yao. Shekhe, jini anakaa mpaka kwenye mishipa ya damu, anakaa mpaka kwenye ubongo. Unaona? Jini ana uwezo wa kukalia kizazi cha mwanamke ama cha mwanaume na ukashindwa kuperform vizuri. Sasa utauwasha udidua kwa nia ambayo wewe unahitaji wewe kwa uwezo wa Mungu Kama yuko kiumbe mbaya, basi aweze kukupisha, akuachie ulijali wako. Sasa utafanyeje? Udi ukimalizika, unachukua kamti kale kaudidua kama aka, umeona nimekaonyesha aka kamti, unatoboa, unaitoboa ndulele hapa hapa hapa, unatoboa hivi, unaitoboa hivi. Ukishaitoboa hivi, unaanza kuifanya hivi, unaifanya hivi kwa manuizi. Huyu ni ndulele, kwamba yeye anaondoa uchawi, anaondoa vifungo, anaondoa uchawi, uwe ni mkubwa ama mdogo, anaondoa mashetani wabaya. Wewe ni ndulele, wewe ni ndulele, ni bingwa wa kufukuza yale yote tusiyoyataka na kuyaacha tunayoyataka. Unaendelea kufanya hivi, sawa? Sasa ukimaliza, usitoe hichi kijiti ndani, kiweke hapo. Chukua haya mafuta ya miski, yavae mkanda kwenye kiuno chako, yaani pakaa mafuta haya ya miski kuzunguka kiuno chako chote kama unavyovaa mkanda ule wa kufungia suruali yako. Unaona? Utaacha hayo mafuta ya miski yanakaa kwa muda wa dakika 10. Unaona? Baada ya hapo utakachokifanya sasa, utachukua matone 7 ya mafuta ya miski utaweka kwenye chupa ya maji safi. Umeona? Iwe ni chupa yenye ujazo wa lita 1.5. Unaona? Kisha sasa utachomoa hichi kijiti. Kwa maana kuchomoa hichi kijiti, kama kulikuwa kuna usda, kama kulikuwa kuna jini mbaya, kama kulikuwa kuna vifungo vya kichawi, basi vitaondoka. Sawa? Kisha uwe umekoka moto mkali, basi unapokichomoa hichi kijiti tap, unakitupia kwenye moto. Sawa, kinateketea. Unateketeza mashetani na ubaya wote. Kisha utakuwa unaipitisha kwenye moto hii na unasema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nami nataka moto uwake, nguvu zangu zirudi, moto uwake kama ulivyowaka moto, na mimi nguvu zangu zirudi. Ukimaliza utatumia kukamua haya maji ya ndani ya hili tunda la ndulele, unapaka mule ulimopaka ile miski, yani unavalisha mkanda maji maji ya hili tunda la ndulele. Ndugu yangu, fanya hivi asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, utaratibu nilokuelekeza mfululizo kwa muda wa siku 10 ama siku 11 mpaka siku 21. Hakika utanishukuru, hakika utanishukuru, nguvu zako zitarudi. Alafu tumia maji yako ya kunywa ambayo yana mafuta ya miski, tumia hivyo asubuhi kabla ya kula, mchana kabla ya kula na jioni kabla ya kula. Alafu endelea na hili zoezi, hakika utanishukuru ndugu yangu. Utakaa sawa na heshima itarudi na watakukimbia. Basi ni wenu Mwalimu Abdukarimu. Kama kawaida, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu ili tuweze kuendelea kupata faida kubwa zaidi. Nimewakumbuka ndugu zangu wa nguvu, nimewakumbuka. Basi tuendelee kuwa pamoja inshallah.